Ambapo tunaelezwa kuwa taasisi ya utafiti kuhusiana na masuala ya sera na kupambana na umasikini REPOA imetoa taarifa ya utafiti wake wa miaka 3 kuhusiana na uratibu usiokamilika na madhara yake katika uzalishaji wa miwa nchini Tanzania, ambapo imebaini masuala makuu matatu ikiwemo kusalia na teknolojia iliyopitwa na wakati kulikosababisha kushindwa kwenda na kasi ya mabadiliko ya sekta ya sukari duniani. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya utafiti huo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa REPOA Dr. Donald Mmari amesema changamoto nyingine ni pamoja na mabadiliko ya kiuchumi yenye tija kuhitaji mifumo ya kitaasisi inayokuza ushirikiano kati ya taasisi za kibiashara na zisizo za kibiashara. Dr. Mmari amesema ingawa utaratibu wa wima, yani vertical coordination, unafanywa na kampuni za uwakala ni muhimu katika kupunguza gharama za uzalishaji na kukuza mahusiano ya masoko, uratibu wa aina hiyo pekee hautoshi katika kukabiliana na vikwazo vya kiuzalishaji bila kuwepo ule wa ulalo, yani horizontal coordination, kama anavyoelezea.
Ni vizuri kawa kuna ushirikiano wa karibu sana kati ya taasisi za kiserikali lakini na zile za kibiashara ziweze kushirikiana, zile za biashara na za kibiashara kama vile makampuni yanayozalisha sukari yenyewe, lakini pia vile vyama vya wakulima vinavyowaunganisha wale wakulima wote pamoja na kuwa kama daraja kati yao na viwanda vya sukari pamoja na serikali.
Pamoja na kubaini changamoto hizo, mkurugenzi mkuu huyo wa REPOA ameainisha mapendekezo mawili ambayo yana matumaini kuwa serikali itayapokea ili kuleta tija, ikiwemo serikali kufikiria kufanya marekebisho ya sheria za ardhi.
Ni vizuri basi wakulima hawa wakaangalia ni namna gani wanaweza wakajiunga na namna gani ambavyo serikali pamoja na vyombo vingine, wadau wengine wanaohusika kwenye uzalishaji wa miwa wanaweza kuwasaidia ili waweze kufanya kilimo bora cha umwagiliaji, waweze kuongeza tija, tuweze kupunguza gharama za uzalishaji wa sukari na pia tuweze kupata sukari ya kutosha nchini, pamoja na kuweza kupata ziada tuweze kuuza nje.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimus Mtenga wa Channel 10.